Your Excellency, sir, at this juncture, with your kind permission, and if you deem it right, I wish to invite the school chief principal, Mr. Bernard Malonza, to welcome all the guests, after which we'll also have the entertainment segment. Mr. Malonza.
Thank you. Our chief guest, Your Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Ezekiel Machogu, Cabinet Secretary, Minister of Education, Honorable Penina Malonza, the Cabinet Secretary, Ministry of Tourism, Wildlife and Heritage, Your Excellency, Honorable Dr. Julius Malombe in absentia, Principal Secretaries who are present, all senators present, Honorable Dr. Mulu Makali, Member of Parliament, Kitui Central, and all members of Parliament present, members from the National Administration, members from the County Assembly, Minister of Education, and TSC members present, the Chairman, Board of Management of this school, the alumni of St. Charles Lwanga, Chairman PA, and all the parents that are present, my dear teachers, all invited guests, students, ladies and gentlemen, God is good and all the time. I am Malonza Bernard, the Chief Principal of this school, and I'm humbled to host you around during this auspicious occasion where we are going to fundraise. But I am not going to continue at this point. I want to welcome all of you. You see the need of our school, and we request that you help us. Having said that, then I want to request the students who are doing the items of entertainment to go ahead. Thank you so much.
Thank you, Chief Principal. The school choir ambao wako na nyimbo mbili, moja ni Namshukuru Bwana na pili Najivunia Nchi Yangu. Tunaomba wanakwaya tutumbuizeni.
Shule yetu ya Lwanga twajivunia. Oye, oye. Oye, oye.
Tunajivunia viongozi wa nchi. Makamu wa Rais jongea tukuone. Tunajivunia viongozi wa nchi. Makamu wa Rais jongea tukuone. Shule yetu ya Lwanga twajivunia. Shule yetu ya Lwanga twajivunia. Oye, oye. Oye, oye. Karibuni nyote mjisikie, mtusaidie kujenga shule yetu. Karibuni nyote mjisikie, mtusaidie kujenga shule yetu. Shule yetu ya Lwanga twajivunia. Shule yetu ya Lwanga twajivunia. Oye, oye. Oye, oye.
Maendeleo tulipopata uhuru Kenya, najivunia Kenya nchi nzuri. Kenya yangu ninajivunia, tumepata na maendeleo, tulipopata uhuru, najivunia Kenya, jivunia Kenya nchi nzuri. Tuungane sisi wana Kenya, tuijenge pia tuilinde, tusikubali na kudanganywa. Sisi wa Kenya nchi yetu nzuri, sisi wa Kenya nchi yetu nzuri. Tujivunie Kenya nchi yetu, tuilinde sisi wana Kenya, kipenzi na tujivunie, tuilinde Kenya nchi nzuri. Tujivunie Kenya nchi yetu, tuilinde sisi wana Kenya, kipenzi na tujivunie, tuilinde Kenya nchi nzuri. Tuungane sisi sote, baba, mama na vijana, tuijenge Kenya nchi yetu, ili Kenya yetu na tusonge mbele, ili Kenya yetu na tusonge mbele.
Tembelea kote Kenya utajionea
maendeleo Kenya yetu tumepata.
Elimu ni kwa wote bila ubaguzi.
Maendeleo Kenya yetu tumepata.
Tembelea kote Kenya utajionea
maendeleo Kenya yetu tumepata.
Elimu ni kwa wote bila ubaguzi.
Maendeleo Kenya yetu tumepata.
Mazingira ni mwetu,
tulinde rasilimali sisi wana Kenya.
Wanyama wa porini
Kenya. Tembelea Kenya yetu ujionee maendeleo, barabara, hospitali zote zimejengwa, ni maendeleo ukweli Kenya. Tuungane sisi wana Kenya, tuijenge pia tuilinde, tusikubali, tuilinde sisi wana Kenya, kipenzi na tujivunie, tuilinde Kenya nchi nzuri, tujivunie Kenya nchi yetu, tuilinde sisi wana Kenya, kipenzi na tujivunie, tuilinde Kenya nchi nzuri, tuilinde Kenya nchi nzuri, tuilinde Kenya nchi nzuri.
Naam, hiyo ikiwa ni kwaya ya shule ya upili ya Mtakatifu Charles Lwanga. Naomba tafadhali tuwapigie tena wanafunzi wetu makofi mazuri tafadhali. Ni mchanganyiko kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne na ni wale ambao wako na talanta na wanaendelea kukuza. Mheshimiwa Naibu Rais, kwa heshima kuu na kwa ruhusa yako sasa ningependa kumwalika mwalimu mkuu Bwana Malonza kutupa hotuba yake na vile vile kumpa nafasi kiongozi wanafunzi Captain Hassan kusema mawili. Asante sana.
Thank you. Our chief guest, Your Excellency. Allow me kindly to introduce my teachers. Teachers, please wave to our guest. Wherever you are, thank you so much. My dear parents, just wave wherever you are. Thank you so much. And my dear students, thank you so much. Our chief guest, I'll kindly request our school captain, Abdi Hassan, to come and make his speech. Thank you.
Our chief guest, His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. Julius Makau Malombe, the Governor, Kitui County, Cabinet Secretaries present, led by Honorable Ezekiel Machogu, the Cabinet Secretary of Education, Honorable Dr. Makali Mulu, and other members of the National and County Assemblies present, His Grace the Right Reverend Joseph Mwongela, Bishop of the Catholic Diocese of Kitui and the entire clergy, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Sorry, good afternoon. Today, I stand before you on behalf of the Lwanga School Student Fraternity. We are grateful to celebrate this day in your presence. On this day, the 3rd of June, as we celebrate our patron St. Charles Lwanga, we are much delighted to have our funds drive towards developing our school infrastructure for us, the students, to get a rejuvenated passion towards academic excellence. May you feel much appreciated and welcome. I thank the school administration and the students at large for your endless effort towards ensuring the success of this day. Your effort cannot be ignored. To the Board of Management, the Chief Principal, and our dear lovely teachers, we thank you for your consideration in creating a conducive and friendly environment for learning by tirelessly organizing and planning for this day. Truly, your heavenly sent bodies to touch our lives. My fellow students, failure to recognize your efforts will be unforgivable oversight. You have enthusiastically taken part in a couple of actions. Firstly, you have ensured the cleanness of our school compound and also taken part in the contribution. May God bless you abundantly. To our dear parents, You have really supported us. Your presence always has been our pleasure. Your contribution toward the same is something we cannot blink our eyes to. As the Holy Book says, where your treasure is, there your heart lies. To mean your hearts are with St. Charles Lwanga School. As I wind up, Your Honorable Rigathi Gachagua, kama vijana wa Lwanga tunakupenda sana. And we request Your Excellency Honorable Rigathi Gachagua, we have a population of 1,276 students, and we project that next year we will have over 1,500 students. Our school bus is a 51-seater, which is not enough for. We have a bus, our bus is a 51-seater, which is not enough for our external academic and also co-curricular activities. On behalf of my fellow students, I humbly appeal and request you to assist us to acquire a more spacious, ultra-modern school bus. When the current president, His Excellency Dr. William Ruto, visited this school back in 2015, he fetched blessings from this place, and 7 years down the line, he rose to be our president. St. Charles Lwanga School is a well of blessings. It is our prayer that the same happens to you in the near future. May God bless you, God bless St. Charles Lwanga community, and God bless Kenya at large. Thank you.
Thank you, thank you, School Captain. Your Excellency, I feel deeply honored and blessed this afternoon for you being present in this occasion. Kindly feel at home and let's walk the day together, drawing from our school motto, persevere with courage. Karibu sana. Your Excellency, as a principal of this school, we feel honored to all of you for honoring our invitation. Your Excellency, St. Charles Lwanga Boys High School dates back to 1965, and the school has produced prominent leaders, including the following: the late Archbishop Boniface Lele, Catholic Bishop of Mombasa Diocese, Bishop Mwongela, the Kitui Diocese, Dr. Benson Makali, who is the current MP Kitui Central, Honorable Dr. Gideon Mulyungi, MP Mwingi Central, CPA Mike Nzule, who is the chair, St. Charles Lwanga Old Boys Association, Mr. Eric Kyalo Mutua, who is a senior counsel and former president of the Law Society of Kenya. Today, the school has a population of 1,276 students, 47 members of the teaching staff, and 20 members of the non-teaching staff. Your Excellency, our school performs relatively well. And just as a summary, I want to give the performance for the last 5 years. And in the year 2018, the school achieved a mean of 8.09, which was 84.5% transition to the university. In the year 2019, there was a drop. The school attained a mean of 7.69, and those who transited to the university were 74.1%. And in the year 2020, the school attained a mean of 8.35, 88.1 transition to the university. The year 2021, 8.95, Transition of 96.8% to the university. And last year, Your Excellency, we achieved a mean of 8.18, transition rate of 85.1%. We are keen, committed, and focused, and with your prayers and support, we are looking forward to it this year's target, which is 9.3, and we try very hard to attain 100% transition to the university. Your Excellency, in spite of this courage and determination, sir, we are faced with a few challenges, and we hope and trust your presence around will be a thing. These challenges will be a thing of the past. These are, one, we don't have adequate dormitories, and the ones that are there are seriously congested. We lack science laboratories. We don't have enough classes, and even the current classes, they are still overstretched. They are congested. This school does not have enough ablution blocks. We are looking forward to having some. Our dining hall, Your Excellency, can only accommodate 400 students per shift against the 1,276 students currently in school. We remain loyal to our school motto, persevere with courage, and it's our prayers that today you'll hold our hand and start the journey towards the resolving and overcoming these challenges. In conclusion, Your Excellency, I wish to commit before this congregation that we are a school that holds and lives by its values, and we promise to deliver great and focused gentlemen from the boys that we get from our parents and our guardians. Trust us, trust the process, and we are going to make you proud. We thank you, sir, and all other guests for finding time off out of your busy schedule to join us for this fundraiser. Let me thank our BOM chairman and his team for support, guidance, and sacrifice in running the management of this school. Minister of Education and Teacher Service Commission for your support. Our bishop, who is also an old boy of this school, for his inspirational and fatherly counsel. Our parents for trusting us with their sons and supporting all the school programs. My disciplined, courageous, and wonderful sons, our hardworking and committed teachers, and all stakeholders for standing with us and working to make St. Charles Lwanga the champion it is today. I plead and beseech all of us to donate generously today and make our dream of having a school with adequate infrastructure a reality. This will go a long way in improving the living standards of our students and also their confidence, which definitely will translate to good results. God bless you all. God keep you well. Wish you a great day with us. Thank you, sir, and most welcome all of you. Having said that, Your Excellency, allow me to invite the chairperson of Board of Management to give a few remarks. Karibu, Mr. Nicholas Mulila.
Your Excellency, the Honorable Rigathi Gachagua, our Deputy President, our CS Education, Honorable Ezekiel Machogu, our CS Tourism, Honorable Penina Malonza, nominated Senator, our MPs present, including the area Member of Parliament, Honorable Dr. Makali Mulu, and the MP for Kitui East, Honorable Nimrod Mbai, Our County Commissioner and your whole security team, our BOM, our Bishop, Right Reverend Joseph Mongela, our Parents Association, St. Charles Lwanga alumni, parents and students, good afternoon. Good afternoon once more. God is good all the time. Mine is just to say thank you and welcome all of you to today's function. Your Excellency, I'm highly humbled for accepting our request to come and oversee this particular day. I know when we discussed this one with you and I mentioned St. Charles Lwanga, you told me that you know it's a premier school in Kitui County and you've known the school for a long time and you promised to work with us. So very humbled that you found time to be with us today. We don't take it for granted. I just want to say that as we start today, you've seen for yourselves and our guests have seen for themselves the work that is ahead of us. I want to say we are not scared of it. We are going to do our best to make this premier institution the institution of the future and the institution of this particular region. So we are looking forward to a very, very successful day today. As we start, I know our captain talked about a school bus. I know our principal has talked about some of the facilities that we are looking at. But the reason why we are in this particular situation is because of the numbers that have increased. So our school was built to cater for about 350 students to 400. And today we are 1,276. And I want to say that even next year, we are ready to make sure that we support 100% transition. And therefore, with those kind of facilities, then we have found ourselves constrained. And therefore, that is why we came up with this particular idea to see if we can just raise some good funds that will help us improve some of the facilities, first of all, do some facelift here and there, but especially look at the accommodation for our students, the things that will make our students have a good time as they study here. And therefore, my today's appeal, which the team has not talked about, is we are looking at raising at least 50 million today. And I do know that our whole budget can be anywhere about 70 million if we are to get to where we want to get. And if Your Excellency, sir, we are going to have 1,500 students next year, I think it would be much, much more comfortable if we got about 70 million. But that said, if we started with 50, and then of course we are going to show how we use your cash so well, I'm sure you'll be happy to come and give us the balance later. So that said, yeah, so asante sana. And that said, I just want to request my BOM members to just stand and wave to the team. I know you're seated somewhere there. Just please just stand up and just wave to the team. A very, very strong team that we work with, very, very supportive. And I think also on behalf of the chair of the PA, or the Parents Association, can I just request the officials of Parents Association? I just want to welcome all of you. I look forward to a very, very successful day. And Your Excellency, I've been promised 100% transition, and therefore I look forward to us delivering that promise to you by next year. And therefore, karibuni sana. Let's have a wonderful, wonderful day. And maitu ndiaze mwaseo, mwaseo ingi, mwaseo tuikunangie munene mbi nundu bodi yenu yamwete munini wa musumbi. Munini wa musumbi anambiye kana sukulu ini wisi ni nene muno na nukwenda kumitetheesya. Nambia nukuka atutetheesye muthenya wa umuthi uu, na nundu anambie nukwenda kune kwendea nonena na ma Kitui nesa. Nakwa namwia andu aa ni make oke anene namo maeleanwe ni kana twike undu captain witu atutavya. Kwou niendaa tumu appreciate muthenya wa umuthi uu, tumukunangie mbi sya mwana nundu wa kwata mwana uka kuu tumukunangie mbi sya mwana ila situ tukunaa Kamba. 1 2 3. Ingi ingi, thank you. Funga. So asante sana and karibu, most welcome. Thank you.
I think at this juncture, I want to welcome the school sponsor, the Bishop, Right Reverend Bishop Mwongela, to come and give us some words of wisdom. Thank you.
Your Excellency, the Deputy President, CSs here present, members of Parliament, senators, our national leaders, local leaders, government leaders, our parents, students, and in a very special way, as an old boy, the alumni of this school who are here today, others still on the way, as we work together to raise the standards of this school and to make the lives of the current students and those who are to come this a better place. Those who are here at Mass, you remember the way I finished. I said, today I prefer to a few words and then you give a lot of money. Tutakubaliana. Maneno machache, pesa nyingi kwa ajili ya watoto ndio waweze kuishi maisha mazuri hata kuliko yale sisi wenyewe tulipitia. As the sponsor of this school, I am happy with the team, the stakeholders, and what we do to make this school continue being a source of human resource for our county and our country. Those who came here as boys went out as men, and they are doing a lot in our country to make it productive. And we thank those people who have made this possible. I would like us to continue praying for those who have been here, the teachers, in a very special way, as I said, our departed hero, Miss Anton Robert Woods, who came here in 1968 and was here until his retirement, and this is where he called home. And he gave everything for this school and for our country, and continued to serve our people in other places. We'll be here to bury him, so it's not much to say now, but just to recognize that, and that to realize the little that you do will also be recognized. I welcome you all. When it comes to giving, the Lord loves a cheerful giver. The students have identified their priority, and I think it has been hard. Yangu ni kuongezea vile mmesema, na ninyi mkipata kile mmeitisha, msome vizuri, ndio wakati mwingine waitishe hiyo hiyo umeitisha. Tuko pamoja wanafunzi? Yes, musome vizuri, muendelee vizuri. Nilikuwa katika shule moja, wanafunzi walikuwa naomba wapate TV. Nikamwambia ni sawa, lakini sio TV tu. Nataka msome muwe ninyi ndio mnaonekana kwa TV. Kwa hivyo na ninyi nataka musome vizuri, muendeshe magari ya nguvu, na tukitaka magari ya watoto vile inaendelea, tuwe na old boys from here who can even give us more and make this place a good place to be in. The challenge I pose to you as students, in line with St. Charles Lwanga and his companions, 22 young men who had the faith preached to them and they accepted it. And when it came to the time of persecution, they were ready to die because of the faith which they had received. I want to challenge you as young people, parents and all stakeholders, we are here because of you, putting a lot of energy in you. We want peace in our schools. We want you to stand against all that is bad in our schools. Issue of drink and drugs, misbehavior. We are doing a lot for the infrastructure. Others are bringing it down. Lwanga must remain true to its values. We are based on Christian values, which is what is making us to be here today. I know I've talked with you. We've journeyed together, we continue journeying with you. We've given you a chaplain, we've given you what it deserves. We want the very best from you. Wanafunzi tuko pamoja. And this school, we need to watch this space. We are moving forward, not going back.
Kwa hivyo kila mmoja tuungane ndio tuweze kusizi kusonga mbele. Bwana CS Education, Bwana Machogu na Bwana Deputy President, I would add, naona kama mwalimu alisema, teachers, if there can be a preferential treatment that you have good teachers, quality teachers sent here, I think the students are bright and they will do well so that the population doesn't worry us and the infrastructure. And with my prayers and our joining together hands, I know we'll get there. Tumesema maneno machache, pesa ikuwe nyingi, wacha nikomee hapo nikiwa na matumaini kwamba tutatetemesha ulimwengu siku ya leo. Tutatoa kila kitu ndio tuweze kujenga shule. Sio kitu kidogo, ni kila kitu tulicho nacho ndio shule yetu iweze kusonga mbele. Mungu awabariki.
Thank you, Our Grace, the Right Reverend Bishop Joseph Mwongela. Your Excellency, sir, and with your kind permission, I wish at this juncture to request the Area Member of Parliament of Kitui Central, Dr. Mulu Makali, to lead us through the next session as he gives his remarks and acknowledges the members of Parliament both in the National Assembly and Senate present. Karibu Mheshimiwa.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi, mawaziri walio mahali hapa, my friend Machogu and Penina Malonza, wabunge walio mahali hapa, na nimeona wenzangu wengi wamekuja, Your Excellency, Bishop Mwongela and the clergy walio mahali hapa, senior civil servants who are here also from our Kitui County, led by the County Commissioner, Bwana Mbui, waalikwa, wazazi wa shule hii na wanafunzi. Hamjambo. Hey, na sasa leo na Mungu ametubariki na chakula, njaa ndio mingi. Hamjambo. Aya, God is good and all the time. Wanafunzi, how are you doing today? Are you happy? Tumpigie Mheshimiwa Makamu wa Rais makofi, tumwambie karibu sana Kitui. Karibu, karibu sana, Your Excellency. Before I introduce to you some of the leaders who are here, Your Excellency, you will allow me, because I'm an old boy of this school, and that special gentleman who has passed on, Robert Woods, has been our mentor and he remains our mentor for many, many years. Allow me to request everybody who is here, Your Excellency, on his behalf, on my own behalf, and on his honor, tusimame tu kwa dakika moja tumpe heshima ya mwisho, tafadhalini. May his soul rest in eternal peace. Tuketi. Kwa hivyo niseme kwanza ni kumkaribisha mgeni wetu wa heshima. Sasa nataka nichukue nafasi ili niweze kuwajulisha viongozi waliofika mahali hapa. Sehemu hii yetu, Your Excellency, kuna wajumbe wa County Assembly na Deputy Speaker of the Kitui County Assembly is also the area MCA where we are today, Kitui West, Changwithya West Ward. So ningependa Deputy Speaker na your MCA also around, please. Dakika moja tu msimame hapa muonekane very briefly within 2 minutes. From there then I will be indicating where we are moving next. So Bwana Nzioka, Mheshimiwa Nzioka, who is the Deputy Speaker and at the same time the area member of County Assembly, please very briefly just introduce your names, your colleagues, mention their names very briefly. Karibu.
Through His Excellency, the Deputy President, all protocol observed. May you allow me to briefly repeat my name. I'm Christopher Nzilu Nzioka, The Deputy Speaker, Kitui County Assembly, and also a member of County Assembly representing this area. So it is my pleasure to invite all of you to Changwithya West Ward. This school has done us proud and is still does up to date. It is straight in our ward and so eko kwa vijana wetu, eko kwa wazazi na kwa watu wa Kitui County. Nikifikia hapo, Mheshimiwa Deputy Rais, sisi kama vijana tunakupenda sana na tunakuita kwa jina ya utani Riggy G. Karibu sana Changwithya West, Riggy G. Hapa nilipo nimeungana pamoja na waheshimiwa, baadhi yao na wengi wao wakiwa wamechaguliwa na chama cha UDA na wamekuja kutushika mkono na kutusupport. Because of the interest of time, nitawa introduce pamoja na ward zao. On my immediate is yeah. Nitawapea ruhusa kila mmoja aseme jina na ward. Ndio Mheshimiwa Deputy Rais asiseme Deputy Speaker alikuja na waheshimiwa hawawezi kuongea. So karibuni sana.
Asante, Your Excellency. Jina langu ni Mheshimiwa Paul Maluki, MCA kwa Mutonga Kithumula Ward, Kitui West Constituency. Karibu sana.
Mheshimiwa Sylvester Munyalo Kitheka aka Yamu, MCA na Chief Whip Minority Leader, Kitui County. Thank you.
Thank you, Your Excellency. My name is Joseph Musyoka Mbite, MCA Nzambani Ward, and the youngest in Kitui County Assembly. Thank you.
My name Malinga Munyao, MCA Zombe Mwitika, Kitui East, na nimechaguliwa na chama ya UDA and I'm also the whip of the party UDA. Thank you.
My name is Frida Maua, nominated MCA na UDA party.
Jina langu ni Siamtura Karigi, nominated Tharaka Ward Mwingi North, sub county ya Thagisu. Nimechaguliwa na chama cha UDA.
Your Excellency, the Deputy President of Kenya, my name is Deborah Mutuku, nominated MCA UDA.
Asante.
Thank you, Your Excellency. I'm Aaron Kilonzi Kasele, MCA Mutuka Lake Ward, UDA Party.
Thank you very much, waheshimiwa. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais tunasema karibu na uendelee kukuja huku Kitui. Akamba masia kithethesio kimuka. Karibu na karibu tena. Thank you very much.
Haya, tuwapigie waheshimiwa makofi. You want me to use this? Okay, sasa makamu wa rais, tunataka kusema asante sana kwa kurudi Kitui. Juzi, I think about 2 months ago ama 3 months ago, wewe na rais wetu Mheshimiwa Ruto mliweza kushiriki na sisi hapa Kitui Central kwa maombi, na tukasema asante. Sasa umerudi Kitui Central tena, kwa hivyo tunashukuru sisi watu wa Kitui Central. Na niseme hivi, Mheshimiwa Ruto alikuja kwa hii shule kama vile vijana walisema, na akafanya harambee, na mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo harambee. Sasa wewe makamu wa rais, wakati huo alikuwa makamu wa rais, na sasa wewe umekuja pia ukiwa makamu wa rais. Na wewe unajua tumetoka mbali na wewe. Unakumbuka ile maneno nilikwambia tulikuwa kwa TV station 47? Unakumbuka? Ninalenga naona mambo ni sawa sawa. Ukanyanga hapo tu. Sasa tunaendelea kuwashukuru. Ukweli ni kwamba kama vile umesema, unajua Mheshimiwa Rais ulimwambia kazi yake ni kuunganisha nchi na anafanya vizuri, na wewe yako ni kuangalia ile register ya shareholders.
Na ukweli ni kwamba sisi, Bwana Makamu wa Rais, kwa upande hiyo wa siasa, shares zetu si nyingi sana. Lakini kuna kitu mmefanya kizuri. Kuna vijana wetu na wasichana wetu mmeweza kuwapatia kazi. Nikiangalia hapa tunaona Penina Malonza mwenye ameweza kupata uwaziri kwa hiyo serikali ya Kenya Kwanza. Tuna wengine pale naona Bwana Muasya. Wale tuko pande tafadhali, watu tumepata kazi kwa hii Munyoka, Muasya, Mbanda, simameni tu watu waone na muwevu na mnai mjulikane mko hapa. Hao ni viongozi katika sehemu yetu na wamepata kupewa kazi na serikali ya Kenya Kwanza, na vijana ni wengi, makamu wa rais. Mheshimiwa Munyaka ukiongea naye atakwambia kuna mheshimiwa mwingine kwa tunamuita Mheshimiwa Charles Nyamai. Waliingia mbunge the same day. Na kwa wakati huu kwa sababu ya pirika pirika ya siasa, Nyamai tukanyoa yeye. Hakutoboa. Lakini kama kuna mtu ana akili timamu mambo ya hesabu ni huyo mheshimiwa. Ninaomba pia ile siku nilikuomba ya kijana na ukafanya hivyo. Tumpigie makofi, alipea Mutambi kazi kidogo. Kuna mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Charles Nyamai. Tumekaa naye mbunge miaka 2, term mbili, term hii yuko mimi na chapa ya tatu. Na huyo mheshimiwa pia ni mheshimiwa ataweza kusaidia serikali. Tunaomba ikiwezekana pia naye asukumwe mahali asaidie serikali. Kana kama mwaziata. Nimuenda sana zitu zile ngo ya serikali ya Kenya Kwanza. Tuko ne mweni makofi mingi tumwene we nitukwenda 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 nitukwenda. Asante sana. Niseme hivi, Your Excellency, kuna wenzangu wamekuja wa mbunge. Sasa ningependa watangulie mahali hapa ili waweze kusema moja, mbili, alafu sasa tumalizie upande wetu. Kwa hivyo tuna mheshimiwa Bena Mokio tukeli waheshimiwa wenzangu, tuna ambunge watano mebano watano. Wa kwanza tuna Jose Kiptoo ambaye ni mbunge wa Emgwen kule Nandi County. Tuwakaribishe kwa makofi wote. Tuna mheshimiwa Naika. Naika ni mbunge wetu wa Taita Taveta. Huyu ndiye Kasalu wa Taita Taveta. Tumpigie makofi. Huyu anachapa term 2, alinikuta huko, ako term 2. Tuko na mheshimiwa Ngoyoyo. Mheshimiwa Ngoyoyo ni Kajiado North. Na pia ameandamana na makamu wa rais. Mpigie makofi tumwambie karibu Kitui Central. Na Arab tuna kijana yetu ya nyumbani, kijana Nimrod Bai ambaye ni jirani yangu hapa. Kwa hivyo kwa sababu hao ni viongozi wa taifa, nitawaomba tu kwa ufupi, introduce yourselves please, na tuwe very brief to save time to allow the other leaders waongee, ndio tuweze kurudisha program tutoe pesa. Karibuni sana. So you can start, Jose Kiptoo.
Asante. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Riggy G, vile tumeambiwa, all protocols observed. The great people of Kitui. Bwana Yesu asifiwe. Watindata. Chamgei. Okay, kwa majina vile umesikia, Honorable Joseph Kiptoo kutoka kule Emgwen, Nandi County. Mimi tu ningependa kuwapongeza kwa the board, the management, watu wa Kitui kwa shule yenu ambayo mnaitilia mkazo ili kujenga shule yenu. Kwa wanafunzi ambao wako hapa, mimi kama kijana nataka niwatakie kila laheri. Mimi pia nilisoma shule kama hii yenu. Juzi nikapata hii nafasi nikakuwa mbunge kule Nandi, na watu wa Nandi wakaniamini, they have trust in young leadership, wakanichagua nikuwe mbunge. So mnaona hii serikali pia iko na inajali vijana wenzetu ama namna gani? Asanteni sana, Mungu awabariki na watakia kila laheri. Asanteni sana.
Asante sana. Naibu wa Rais, mawaziri ambao wako hapa, Machogu na Malonza, askofu wa diocese hii, wale wote ambao ni waalikwa na viongozi wenzangu, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus, mimi ni mjumbe kutoka Kajiado North. Kama unajua mahali Saitoti alikuwa mbunge pale Ngong, basi mimi ndio natoka sehemu hiyo, na nimefurahia kufika hapa. Nimeandamana na Deputy President, ingawa Your Excellency, mimi nilikuwa nimekuja kutafuta kwa ofisi asubuhi, ukaniambia tukuje hapa, sikujua ni harambee, Your Excellency.
So, lakini tutapangana tu na wewe, sikuwa nimejua ni harambee, lakini kama ni harambee mimi napenda kutoa. Ile kazi nimelemewa ni ya maandamano, lakini ya harambee hiyo mimi ninajua 100 kwa 100. Na nataka niwashukuru kwanza. Your Excellency, tunafanya kazi na huyu mbunge na ako term yake ya tatu. He's one of the seniors. Na huyu mbunge wenyu ni mbunge mzuri sana. Kama ningekuwa mtu wa area, ningekuwa napigia yeye kura. Si mumemchagua mara ya tatu sasa? Mimi sijaiona yeye kwa maandamano. Hiyo ndio kitu yenye napenda kwa vitu yote. Na Your Excellency, vile anajua umekuja hapa kujenga shule, pia yeye amekuja kujenga shule. Sio ni mheshimiwa wa maana? Na mheshimiwa, zaidi tu ya hapa kuchaguliwa, mimi naona hata mbinguni unaweza enda. Wewe ni kama utaenda mbinguni, sababu wale nilikuwa sure ni mimi na Rigathi juu tumeokoka, lakini wewe hata wewe ni kama mbinguni utaingia. Nikienda kumalizia, Your Excellency, mimi nimekuja kwa sababu pia tunaamini mambo ya masomo, na nikushukuru mkiwa na rais. Wakati mumechaguliwa tulikuwa na changamoto kubwa ya junior secondary school, na sasa tukiongea, the junior secondary school has been actioned by this government na imepewa pesa ya kutosha ili tuwe na junior secondary school kabla watoto wetu wakuje hapa kuingia hii senior secondary school. Sio ni jambo la maana? Na niombe tukiendelea mbele, Your Excellency, tukiweka pesa kwa mambo mengi, tuhakikishe kesho ya watoto wetu. Nelson Mandela alisema ile kitu inasawazisha mtoto wa tajiri na maskini ni kitu moja tu, ni masomo. Si ni kweli? Na sisi tutazidi kusupport serikali ili iweze kutimiza. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niwaambie kitu moja tu ambaye tutaenda kufanya kwa hii bunge ambaye tunaenda sasa hivi. Tumetoka recess, tunaenda kufungua. Wakati watu wanazungumza mambo mengi ya finance bill, for the first time waziri wa finance hatakuwa na ruhusa ya kuongezea watu ushuru katikati ya mwaka. Excise duty in between the financial year will be a story that is long gone. And there is no longer VAT kwa mambo ya gas, ili tupunguze mambo ya kukata miti na mambo ya kuni, tuende kwa liquefied petroleum gas ambaye itasaidia kwa mambo ya mazingira. Si tulikuwa na shida ya mvua? Without protecting the environment, the environment will also not protect us. Sio ni kazi nzuri? Otherwise sisi tunazidi kuunga rais wetu mkono William Ruto ili tuzidi kujenga nchi. Mheshimiwa, nakupongeza sana kwa sababu ya kuungana na kazi ya maendeleo. Iko wengine wapendi maendeleo, wanapenda maandamano. Wewe Mwenyezi Mungu atakubariki na tutaenda mbinguni na wewe. Asante sana.
Basi kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, mawaziri walioko hapa, wenzangu wajumbe, baba askofu walioko hapa Mwongela na viongozi wengine wote wa kidini na hata wa kiserikali, wazazi na wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Lydia Haika Mizighi na mimi ni mama county wa Taita Taveta ama women rep wa pale Taita Taveta, na nimechaguliwa tena kwa mara ya pili ama kipindi cha pili. Namshukuru Mungu sana kuwa hapa leo na tumeandamana na naibu wa rais kwa ajili tuweze kufika hapa kwa sababu ya mchango hii ya shule. Na wakati tulikuwa tunakuja hapa nilikuwa sijajua hii shule vizuri, na kwa hivyo nikataka kufanya research ya hii shule niweze kuijua. Na nilipofika hapa kwanza nimeona hii shule kwa nidhamu iko poa. Jipigieni makofi. Ya pili, nimepata kujua pia katika jimbo hili hii shule ni moja ya zile zinafanya vizuri sana. Kwa hivyo pongezi. Pongezi walimu, pongezi wazazi, pongezi wanafunzi, kwa sababu ushirikiano huo ndo unaleta matokeo bora kwa shule. Na kwa hivyo ile nilikuwa nimeweka ya mchango, kwa ile habari nimepata hapa itabidi niongeze nyingine. Asante sana. Na hayo ni maendeleo, tumekuja kufanya maendeleo ya kujenga shule na sio maandamano. Na kwa hivyo tunataka kama nchi yetu ya Kenya tuendelee na kufanya maendeleo. Mimi niko katika ile kamati ya Bipartisan Committee. Sisi kama Kenya Kwanza tunataka kuendelea na mazungumzo.
Mazungumzo ni kujadiliana. Mulete hoja zenu kwa meza tuzijadili. Tulete hoja zetu kwa meza tuzijadili bila shuruti. Si wanafunzi, bila kushurutishwa ama kushurutishana, kama nimesema vizuri. Jua mahali tuko shuleni na walimu huwa niko makini kidogo na mambo ya lugha. Na basi tunasema tuko tayari kuzungumza kwa sababu nchi yetu ya Kenya tunataka kuijenga na tuijenge tukiwa na amani. Hatutaki hii mambo ya kwenda maandamano. Vijana wetu wa shule hapa hatutakuwa tunawaonyesha mfano bora kuwafundisha kubomoa, kwa sababu maandamano ni kubomoa na kubomoa na kubomoa. Maandamano hayajengi. Maandamano ni kubomoa. Tunao vijana wetu wengi sana, wengine wamemaliza mashule, wako kule nje. Wakiwa kule nje wengi hawana kazi. Kama serikali ya Kenya Kwanza tunajaribu sana kuona ni mbinu gani hawa ambao wako nje tutawatafutia kazi. Wako ambao wamesomea mambo tofauti tofauti, ujuzi mbalimbali, wameenda polytechnics, hawana kazi. Wengine wamefanya mambo ya plumbing, wengine wamefanya mambo ni maelectrician, wengine ni wajenzi, wako huko nje wanaketi magongoni. Mwisho wa siku wanaanza kuingilia mambo ya madawa ya kulevya kwa sababu hawana kazi. Hizo ndizo shida ambazo ziko katika Kenya hii. Wale vijana wako pale nje tusiwatumie kwa maandamano. Sisi tunasema tunataka kuwatengenezea kazi kwa kuleta ule muundo wa kujenga zile nyumba. Na katika zile nyumba, kwa yale mambo ya housing, wale vijana wanaketi kule magongoni, wale maelectricians watapata kazi. Wale vijana wanaketi bure wakirandaranda kule na wamesomea mambo ya ujenzi watapata kazi. Katika huo huo muundo, wale ambao pia wamefanya plumbing watapata kazi. Kwa hivyo tunawaomba, mkisikia haya mambo ama haya mazungumzo ambayo yanaendelea katika nchi, mjadala mzima wa mambo wa finance bill, tuuangalie vizuri, tuusome. Wengine wetu wana haki, lakini kusoma haujausoma. Tafadhali chukua muda wako, isome ile finance bill, angalia faida zake, alafu ndio ujadili. Lakini usiseme eti vile mtu fulani amesoma basi ameshasoma na vile amesema ndio amesema. Hapana, wacha sote, kwa sababu hii Kenya ni yetu, na sisi kama Kenya Kwanza tunapanga mambo mazuri kwenda mbele katika nchi yetu. Naomba tuusome na tuweze kujadili kwa pamoja, na sisi kama wabunge mturuhusu, tukirudi bungeni twende tupitishe ile finance bill ili watoto wetu wapate kazi. Asanteni sana na pongezi kwa maendeleo ya shule hii. Mungu awabariki. Na ninawashukuru sana kumrudisha rafiki yangu, japokuwa hayuko hapa leo, amenilet down, sijui yuko wapi, Mheshimiwa Kasalu, mama kaunti wenu wa Kitui. Ni rafiki yangu, asanteni kwa kumpatia kipindi cha pili, na nimemzungumzia kule bungeni. Nimemwambia kina mama hatuendi maandamano. Sisi kina mama ni watu wa kuchunga. Na kwa hivyo nimemkataza Kasalu hata yeye, na ameniambia hataungana tena na hayo mambo ya maandamano. Atatulia afanyie watu wa Kitui kazi. Asanteni sana watu wa Kitui.
Kwanza naomba tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupea nafasi ya leo. Hatukuwa tumeipanga, hatukuwa tunaijua kama itakuwa, na tuko hapa tukiwa wazima, na kuna watu waliamuka na wameenda mochari, lakini sisi tuko hapa. Si ni muhimu tushukuru Mwenyezi Mungu? Jambo la pili, Your Excellency Riggy G, our Deputy President, Super Deputy President, sisi tunakutambua. Sasa umechaguliwa na mara ya pili, hata mwaka haijaisha na huko Kitui. Kwa hivyo hiyo tunaitambua na tunashukuru sana. Waziri Machogu, asante sana kwa kuja na His Excellency kuangalia mambo ya hii shule. Waziri wetu, my mom Penina Malonza, wajua watu walisema uelewi wakati walikuwa wanaangalia mawaziri wakiandikwa. Juzi ile ripoti imetoka kulingana vile mawaziri wamefanya kazi, wewe ndio number 1. Sasa sijui hii kuelewa ambayo wale walielewa wako nyuma na yule mwenye alikuwa elewi ndiye yako mbele. Hiyo kipimo, hiyo mita ya kupima ichunguzwe. Waanze kupima vizuri. This is a village lady and she knows the problems, Your Excellency. Hii ni msichana amezaliwa na kulelewa in the village. Anaelewa shida ya watu. Ndio sababu aliulizwa, anaulizwa mama ya Amerika, anawajibu ya kijiji, mahali wa mama wako. Sasa wakaona elewi. Lakini wakati ambao kazi ndio wakaelewa, sasa anaelewa. Chairman wa shule hii Bwana Mulila, tunakuheshimu sana. Bishop Mwongela, thank you so much for how far you've taken the church. Tumefanya kazi na wewe. Principal wa shule hii. Hii shule koti ya principal ni kubwa sana. Ile koti inapaliwa na principal wa St. Charles Lwanga si kama ile koti inapaliwa na ile maprincipal wengine. Ni koti kubwa. Ilikuwa na woods ikawachua wengine. Sasa naona umeivaa na nimepima ukiongea hapa nikaona unatosha. Kuna watu wanaweza kuja hapa kama principal, mtu akimaliza wiki afukuzwe kwa sababu hatoshei kwa ile koti. Kwa hivyo nakushukuru. Na pia nimesikia umetetea shule yetu. Umeongea mpaka nikashindwa. Sasa unataka nini? Sijui dom, sijui dining hall, sijui bus, vitabu, walimu, nini. Sasa kuna mama moja alikuwa anajifungua na anatoka mahali ingine hapa Kenya tu. Sasa wakati uchungu ilianza, anasema huu nishike mgongo, nisike kichwa, nisike tumbo. Sasa akagua mashida kila mahali nauma, ajue atashikwa wapi. Sasa Your Excellency, wewe ndio utajua mahali utashika huyu mwalimu. Kwa sababu tumejionea watoto wanalala wameshikana kila kona, mahali watoto wanakula, sijui wanakulanga na mashifts ama ni namna gani. Na hii shule CDF ya Mheshimiwa Makali haiwezani naye. Ile CDF inapatikana kwa mambo ya development, haiwezi hii shule. Inataka wazito. Nayo si tuko hapa nayo leo. Your Excellency Machogu, tupange hapa. Najua kuna harambee na najua waziri pia ako na pesa yake ya ministry. Makali ni mtu wa Wiper, lakini uliza Your Excellency, ile siku tulikuwa na president pale kanisani kwa AIC, alikuja na akakuwa na sisi na akashukuru serikali. Leo Deputy President yako hapa amekuja na ameshukuru serikali. Hujaona mtu mwingine wa Wiper hapa. Kwa hivyo ukipeana fedha kwa shule ya Makali Mulu ni kama unapeana fedha kwa mtu ambaye ako na shares kwa hii serikali. Ni vile tu anapima, anaona nikienda hivi nitakimbizwa sana. Lakini unajua watu wengine kama Nimrod tunatafutanga mahali tutakufia. Tunaamua kwenda tufanye vile utafanywa. Kwa hivyo kwa ministry tukipiga rambe kwa ministry, Mheshimiwa Machogu atuangalilie hii shule. For wewe ndio utawezana nayo. Uwamwagie pesa mwalimu ajenge. Sitaki kuongea mengi. Your Excellency the Deputy President, mimi unajua nilisimama na chama ya UDA wakati Kitui mzima hakuna mtu alikuwa anataka kuonekana kwa UDA, na nikajikaza hapo kama mwanaume, na tukajikaza sana mpaka watu wakaanza kukuja. Nikapata mama Malonza, timu nyingine, tukapata timu. Sasa nikagua tuko sawa, na Mungu akatujalia. Hata kama Makali anasema shares sio mingi, lakini Nimrod, wajua kuna wanyama wakubwa na wengine wadogo. Nimrod ni ndovu. Kwa hivyo Nimrod akiwa peke yake Kitui, mbunge wa UDA, shares ya Kitui iko inatosha. Kwa sababu unajua mahali serikali iko haiwezi guswa Nimrod akiwa karibu. Hata ukiniwachia hii Kitui, nilisema wale wanataka kufanya maandamano wakuja wafanye Kitui. Wacha hiyo wanafanya huko. Hapa tutashindana, hakuna kufanya maandamano. Kwa sababu tuko na shida ya chakula, tuko na mashida ya school fees, tuko na mashida mingi. Unatuita tukafanya maandamano, alafu tukimalizana, kwanza hao watu ni gamu, hata hawapei watu kitu ya kukula wakienda nyumbani. Sasa tutafanya kazi namna gani?
Jambo la pili, na ni muhimu sana tuongee hili. Nchi yetu ya Kenya tunaambiwa 1964, wakati baada ya kupata independence 1965, tulikuwa the same level na Singapore, South Korea, Taiwan. Na zile nchi kuna mambo zilifanya saa hii zinaelekea kuwa first world countries. Sisi bado tuko third world country. Na ile kitu hizo nchi zilifanya ndo zituache na maili maelfu katika maendeleo. Ndio tunapaswa kuangalia ni nini walifanya ndo tufanye ndo tufike ile mahali. Kana ndena no maito. Kila chekwe ni South Korea, kila chekwe ni nzisu tunenea. Kenda ikabika bala ibikite withe thenge ya America na itu twoku matini nikyo twalito sisi ata Kenya nundu twaena mo miaka esu kiuchumi na matutia na maili mengi biu nikyo twalito sisi ni chau twalite kwika kenda tumakwatie nakyo kila mekie kibwana kutia. Halo andu ala tusiete ba ya ndalika kana na kutia wala kwa meno ite mezia mebanyane matia andu ala tilika maternity. Halo andu ala tilika maternity pe maternity lika ba kuma lo batembu pe maternity tembu au wengie maternity na utoka na mtoto na unyapiga nduru, hiyo ilionekana wapi? Kama unataka mtoto lazima uingie maternity na lazima ukubali kupiga, kufanya nini? Kupiga nduru. Ile jambo Singapore, ile jambo Taiwan, ile jambo South Korea walifanya ndio jambo William Ruto anasema tufanye leo 60 years after independence. Na wale watu wenye waelewi kwamba hii ni jambo inafanywa ndo tupate mkondo wenye utatupeleka level ya Singapore, level ya Taiwan, level ya South Korea, bado wamebaki na siasa ya kung'ang'ana, ayo ndio huyu nikuje kumtoa kwa kiti. Kwanza tuelewane. Siasa ya 2027 iliisha, rais anajulikana ni nani ama namna gani? Kwa hivyo kama unapiga siasa kwa sababu ya rais, sahau. Hii kio ilienda kitambo. Na huko mbele vile mimi naangalia hata ilienda. Kuna maneno tunaambiwa ya finance bill, ambayo hiyo finance bill ndio Singapore walifanya 1964. Ile finance bill Kenya inafanya leo ndio Singapore, ndio South Korea walifanya 1964. Na sisi tukabaki pale hatukufanya, ndio tukawachwa. Leo ndio inakuja. Leo ndio Kenya inaingia maternity. Ndio sababu unasikia nduru. Lazima tupige nduru mtoto atoke. Halo? Halo? Na Your Excellency mutishiro na watu. Wale watu walipigia William Ruto kura wako nyuma yake. Ni vile si watu wa kelele. Hao watu wengine ni wa kelele mingi. Ndio wanaona ni kama finance bill hakuna mahali inaenda. Finance bill itaenda. Itapita. Kwanza mimi kura yangu sijui nipige lini. Nikiambiwa kesho nifikie finance bill napigia. Kwa sababu 3% ni ya mijengo. Hiyo 3% tupate 2000 units ya mjengo hapa Kitui Town. Hata wale vijana wako hapa hawawezi toshia kwa hiyo mjengo, watachukuliwa wote na ni kazi inafanywa for 2 years. Kwa hivyo kijana amepewa kazi kwa mwaka 2 bila kusimamishwa kazi. Na Nimrod nilikatwa 3,000 peke yake. Yule ana 3,000 sio yule ya kana nundu mowe. Hello. Secondly, wenye hawana kazi ala tute andike yote batala andike motulombeza niki. Hello. Amwaitukuya. Inye ni muthukuma. Hello, ni muthukuma inye. Ni mukwe wa mutulwe kindu. Ani murodi ni thitu kwa titilwe tina makali. Titilwe kana tikatilwe. Titilwe. Hello. Makali Nimrodi Malombe Gachagua Principal Mashogu Penina ma MCA nimo makuwa matilwe kila mundu mbesa kende inenge ciana citu wia. Nundu meba wana mbesa citu andu acu namo ni matilwe kindu sinenge ciana citu wia. Titilwe kana twikatilwe. Kwanza titilwe. Ulo kwanza titilwe nambo ni na kwoko. Ulo kwanza titilwe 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 titilwe. Your Excellency, watu wa Kitui wanasema tukatwe hiyo pesa 3% isaidie wazazi wenye watoto wao hawajabahatika kupata kazi kama sisi. Sasa mwenye hataki kukatwa, yeye na yule jamaa wa Shakahola ni the same thing. Hello?
Mmenipatia ruhusa mimi nikapige kura ya kukatwa pesa? Mmenipatia ruhusa nikapige kura ya kukatwa pesa? Kila mahali kitu haiwezi kuwa percent right. Hiyo finance bill, Mheshimiwa Makali Mulu ni mtu wa mahesabu. Mheshimiwa Makali, hiyo finance bill haiwezi kuwa 100%. Lazima kuna shida iko mahali. Na kila kitu iko na shida. Hata bwana yako ako na shida, hata bibi yako ako na shida. Na mnakaanga na yeye. Lakini hii mambo ya kukatwa pesa, wale watu tuko na kitu kidogo kama county commissioner, isaidie kijana. Nimukwaze Makali atilwe. Makali ndo masendro Makali atilwe. Atilwe. Makali ndio kwega. Andu maku maze notilwe. Kuthi ndo kweza kuthi. Kana na tende. Hata watu wake huyu hapa ni kwake na wamemwambia akatwe. Hii maneno iko hapo. Na kura tutapiga ya finance bill. Ndio Kenya ifikie level ya Singapore. Ndio watoto wetu watoke kwa shida. Jambo langu la mwisho, hii siasa ya kutishana hakuna. Kule ilipigwa, Rais William Ruto anakalia kiti. Rais William Ruto alikuwa nje ya serikali. Na wajamaa wakashikana, ma dynasty wawili, watu ambao walizaliwa wakapata bendera inapepea kwa nyumba zao. William Gideon Moi, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta walizaliwa wakapata bendera kwa nyumba yao. Na wao wakashikana wakiwa watatu, na Asla peke yake William Ruto akasimama akiwa peke yake, mtoto wa maskini. Wao ni watatu, lakini hii Asla moja kakawamwaga chini. Na bado walikuwa na serikali, walikuwa na deep system, walikuwa na deep state, walikuwa na system na walikuwa na fedha, lakini wakaangushwa. Sasa vile Ruto ako ndani ya serikali na wao wameanza kuhangaika. Sasa watamutoa na nini? Tikula niwe. Pe bandu mabiga? Pe bandu mathi? Andu maitu ma Kitui nenda tinenanie siasa ciaguo. Makali ninitikila kwenda. Nene ona roho. Ndina mbothela yo, lakini ila ninonie woka no imukua na nthia kwigua undu ngoni. Nenethia nundu wi bitii na nwite na maundu ma mang'otele no tukwatianise kaunti yathi. Kana atende? So ndale utala andu ala angi ala mebuku aku ndale. Labuta satani andikilile. Kana Gachagua andabie, Your Excellency, huyu mzee anataka kitu kubwa. Gavana hapa. Ndio namwambia akiongea na wewe vizuri mimi nitakuwa chini yake. Lakini na yeye akubali maneno yetu. Ndio twende. Si ndio? Ndio wale wako wampatie na wale wetu wafanye nini? Kwa sababu ni jamaa ameonyesha anaweza fanya na serikali. Wakati mlikuja hapa hakukuwa MP ama senator wa Wiper mwingine, yeye ndiye alikuja. Leo haujaona mwingine, yeye ndiye amekuja. Na yeye ndio the strongest huko. Hao wengine wote hawawezani na yeye kisiasa na hawataki kuja. Jamani, tupigie Mheshimiwa Makali makofi. Mahali watu wa Kitui tumefunikiwa ni kama tuko Shakahola, ati Mackenzie akisema tukufe tunakufa. Huyu mwingine akisema wafungwe tunafungwa mpaka tujitoe hapo. Na tunajitoa hapo kwa sababu ya serikali kuingilia. Vile Your Excellency mumeingilia mambo ya Shakahola, Ukambani tuko na Shakahola yetu. Kujeni mtusaidie jamani. Ndio tuondoke kwa hii Shakahola hii ya kisiasa. Thank you so much na Mungu awabariki.
Asante. The Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, aka Riggy G, our ministers, my colleagues in Parliament. Kwa majina naitwa Tabitha Mutinda, nominated senator na chama cha serikali, chama cha UDA. Mimi ndio senator peke yake kutoka Ukambani. Mimi ndio senator mama peke yake pale bungeni na chama cha UDA. Pia National Assembly hakuna mama mwingine Ukambani isipokuwa mie ambaye natoka na chama cha serikali. Ishara ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya watu wote. Waliponipa nafasi mimi hawakuangalia, lakini walipatia mtoto wenyu mtoto mmoja, ambapo tunajivunia, twashukuru kwa sababu kaunti yangu ya kuzaliwa ni kaunti ya Kitui. Nisema kwamba shule hii ni shule ambayo mimi kama ambaye natoka hapa ni shule twajivunia sana kwa heshima yao. Nina mandugu ambao pia wamesomea hapa na nyota zao bado zang'aa. Twashukuru shule na pia the board kwa vile wameendesha shule hii, twawashukuru sana. Mimi kama mwanasiasa sikosi mawili. Nianze niseme maneno ya maandamano imezungumziwa. Na nimesema katika bunge la seneti mimi ndio peke yake kutoka kaunti za Ukambani. Wale wengine wako katika upande wa upinzani. Na niliwaelezea mimi pale bungeni maandamano mimi Ukambani hatufanye. So nikiwa hapa representation yangu ni kubwa, kuweka heshima ya Ukambani. Sisi hatuweki sufuria kwa kichwa. Sisi kama viongozi twakaa na twazungumzia. Na washukuru wenzetu ambao wameweza kuzungumzia finance bill. Kwa sababu kama viongozi, jambo njema kama kuna shida ni kukaa na kuzungumza. Wameleta matoko yao na tuwazidi kuwasikiza, lakini niseme hivi, tukubali tuseme ukweli. Wakati tuwazungumzia 3% ya finance bill, wacha tuzungumzie 8% exemption tumetoa kwa tax. Wacha tuzungumzie exemption ya raw materials ya fertilizer. Wacha tuzungumzie exemption ya raw material ya pharmaceutical products. Tuzungumzie exemption ile serikali imetoa ya ushuru ya pesticides. Mkijua agriculture ndio sekta ambayo inaweza tusaidia sisi kama nchi. Wakati wanazungumzia jambo moja ya 3%, na 3% inasema maximum ni 2500. Kwa hivyo kama wewe utatozwa 500, mwajiri wako atakuongeza 500. Sio lazima ununue nyumba. Hapana, kuna njia nne mwafaka za wewe mwenyewe kuchukua ile fedha. Wacheni kudanganywa kurudishwa tu kwa sekta moja ya kusema ya kwamba basi kama nina nyumba mbona serikali wanipa? La, serikali yasema pia waweza kuchukua zile pesa ukazitumia zikakunufaisha. Waweza patia mwanao zikamsaidia. Mambo mengi watu wa upinzani hawataki kuambia na hawataki kusema kwa sababu wanataka umaskini uzidi kukita mizizi nchi hii. Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza hatutakubali hayo. Tutazidi kuungana na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kusonga na kutekeleza yale manifesto tulizungumzia. Niruhusu nirudi nyumbani kidogo. Andu maito weke nduki utanu kuona kana wala tubikite na serikali no ni utwendete. Tweke kwikia kusukuma serikali nza tumathoche suo munene ueva ndeva nundu ni mukamba eva nundu wa maendeleo, kwa sababu ya ile maendeleo ya nchi yote hajachagua. Marafiki aliyokuja nao ambao tuko nao pale bungeni sio kwa sababu tuwaongea lugha moja, lakini ni kwa sababu ni Wakenya ambapo wanaelewa shida zetu sisi wote kwa ujumla. Na waomba kwa wale mlipigia kura wapande ile nyingine, waacha wawaeleze ukweli, vijana wetu wazidi kupata kazi, kwa sababu ile sababu wataki vijana wasaidike ni kwa sababu wanataka kuwapatia kazi ya maandamano. Itakuwaje mzazi usiku na mchana wafanya kazi ulipie mtoto school fees? Ulipie mtoto wako school fees, serikali naye ije ikusaidie. Naye ule wa pande ile nyingine akwambie nipe mtoto wako karushe mawe, ulisomesha mtoto karushe mawe. Hivyo ndo mnataka? Ni aje maboys? Hivyo ndo mnataka? Wale wengine wana PhD bunge, nilikutana na wachache wakaniuliza hii jina ambalo unaitwa Mutinda ni hapa. Serikali ya Kenya Kwanza haiangalii mambo na dynasty. Imetupa sisi equal opportunity. Na vile tumekuwa tukisema wakati wa Moi walisema vijana wa kesho ndio viongozi, sasa hamna kesho. Sisi ndio tupo. Hata nyinyi sasa ndio viongozi sasa. So katika ile nafasi tunazidi kupewa na haya mambo unaona wale wenzetu wanajaribu ya kubali kamwe andu meitu ni kwate ni twanena na mwasio kabaya musi mwikakwe ngoo ona kana kesiawa kayuma subu bethe aona kauti oguo Tio mwisi maundu asu kou twiyumisye na nitukwona cheni na Ngai amwathime matuku onthe. Thank you.
Okay, tuwapigie wanasiasa makofi. Tayarishi watoe pesa kwa wingi wakati ukifika. Si ni sawa sawa? Your Excellency, as I said earlier, I'm an old boy of this school. Niliingia hii shule 1984 na I joined at A levels. Kwa hivyo nilipoingia nilikuja nikafanya combination inaitwa MG Econ. Mathematics, geography and what? And economics. And you know, during our times, Your Excellency, because I know you are also that around that time hata ulikuwa shule, wakati wetu economics ilikuwa inaanza kufundishwa A levels only. So the first time I was given a definition of economics was in this compound. Nataka nikuelezee, Your Excellency, tuko wengi. Kenya hii imefaidi sana kutokana na hii shule. Sana sana kwa upande wa accountants, finance officers na watu wale wako business oriented courses. Na najua wengi wamekuja. Na kwa sababu leo pia ni siku yetu, wale tulisomea St. Charles Lwanga at one time in your life, please tusimame ili tuweze kuonekana na sisi tujulikane tumefika. Wale tulisomea St. Charles Lwanga tukiongozwa na chama ni wale tulisomea Lwanga. So these are some of the old boys. Na nataka kukueleza, Your Excellency, these are people who have done great for this country and they continue to do great for this country. So tuketi tafadhali, tuwapigie makofi old boys of the school. Uzuri ni kwamba wengi watu wameleta watoto hapa, watoto wao wanasoma hapa. Kwa hivyo unaona, good school produces good students who become fathers, and as a result of that they also bring their children to the same school. So wengi wao wameleta watoto hapa. Na Your Excellency, ningependa niseme hivi. Pale earlier, najua wenzangu hapa wameongea sana juu ya maandamano. Na rafiki yangu Ngoyoyo pale, najua amekuja mbunge tu, hajamaliza mwaka mmoja. Sisi tumekaa huko, kulikuwa na maandamano 2013, kukawa na maandamano 2017 na inaendelea. Kwa hivyo tusilalamike. By the way, maandamano iko kwa katiba yetu. Si mnajua hivyo Wakenya? Maandamano iko ndani ya katiba. Inasema wewe kama Mkenya una uhuru wa kuandamana, uambie serikali unataka nini. Ile ambayo haitakikani ukiandamana uvunje mali ya mwenzako. Kwa hivyo tusije tukafanya maandamano ionekana kama ni shetani mkubwa. Hapana. Si shetani mkubwa. Maandamano sisi wa Kenya tulipigia kura tukasema iwekwe kwa katiba. Kwa sababu hiyo, mnasikia? Sababu hiyo watu wanapoandamana ile tungefanya kama wa Kenya, I must say hii job tumetengeneza, the task force ile ya 77. Please, kama tunataka kusaidia nchi, hao watu tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Wakiongea bila kupishana na watengeneze kitu mzuri ya nchi, utaona mtu amekanyaga kwa barabara. Lakini kama wataenda mchezo chezo, basi lazima tukubaliane. Watu waendelea kuandamana. Na hiyo ni right yetu. Hatutakuwa tunafanya makosa. Ni lazima tuongee ukweli. Ile ingine, Your Excellency, because you are here, and I'm sure your MPs might not be able to tell you the truth. Mimi nina PhD economics. My PhD is in economics. Ukiuliza waziri, amesema mimi ni mtu wa mahesabu, na ukweli mahesabu mimi na mathematics is one thing. Ameniambia ile hesabu niliweza kupata kukosa kidogo ni hesabu ya kutoingia Kenya Kwanza. Na hiyo nakubali. Hiyo hesabu hiyo sikupata. Lakini ukweli, Your Excellency, na ni vizuri tuambie wakubwa ukweli ndio tusaidie nchi. Your Excellency, ukiangalia finance bill, mimi nimekaa mbunge miaka 11. Sijai kuona finance bill ingine yenye na upishi kama hii ya mwaka huu wa 2013, 2023. For the last 11 years I've been in parliament. I've never seen it. And the question I ask myself is, why this resistance? Why? Unajua sisi Wakamba tukiresist huku is expected, as I said earlier, sana sana hatuna a lot of shares kwa upande wa siasa. Lakini ukiangalia register ya taxpayers, Your Excellency, Wakamba tumejaa huko. Ama namna gani Wakamba? Tuwe bakoti. Alama kwa zetu bakoti kwa kwa mana mnyambozu. We pay tax.
Only two. Only two. Na kama hiyo mngeweza finance of the day ni pesa kwa meza ile watafanya kazi nayo. At the same time, hakuna pesa ya serikali, pesa ni ya taxpayer. Sisi tunalipa, tunapea Riggy G na boss wanatumia kulingana na manifesto ya Kenya Kwanza. So the money belongs to the taxpayer. And because that is the case, I want to appeal to you, Bwana Deputy President. Ukikutana na rais jioni, muangalie two things. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16%. I'm now talking as an economist. Sasa hii mambo ya siasa hii ni kitu nilianza juzi juzi. Sasa hiyo hii ndio ninakulanga hii naongea juu yake. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16. Please let's sober up as Kenyans and look at that proposal. Tuulizane, hii ilikuwa inatupea pesa ngapi kwa mfuko ya serikali? Is there alternative way of raising the same amount? And if you need that alternative way, I'll be there for consultation for the sake of my country. The other thing I need us to talk about, Your Excellency, hii mambo ya nyumba. Hii mambo ya nyumba unasikia ambaye akisema huyu akipigia hiyo kitu next week atafutwa na watu wa Kitui huyu. Utamuona tena. Atafutwa. Wacha nikwambie ukweli. Atafutwa. Kwa hivyo ili tuweze ku take care of our leaders wasiwe na shida. Can we get to a round table, Your Excellency? Tuangalie hii 3% housing levy. Kila Mkenya anataka house. And I really, even me nataka nyumba additional. I have one. I don't mind an additional one. But can we make sure that we get this house in a way that we don't really harm our people? And I want to tell you, Your Excellency, once you get those two right, utasikia hata mbunge, utasikia maneno. Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa suari kwa mbunge. Tukisema no. Si lazima tuseme ukweli. Kama itakaa vile imekaa, mimi sitaki, I don't pretend myself. If it will be like it is, kura ya Makali wa Amulu itakuwa big no. That can be reported in Kenya. For those two, lakini zikitengenezwa, I'll be in line. I have no problem. Na wewe unanijua, mimi nakujua, tumefanya mengi na wewe. Na koti tutaendelea kulipa. Unasikia tuliongea mambo ya secession, ulisikia last weekend. It's not a secret. Tulikuwa kule kwa Mheshimiwa Kalonzo. Tukasema imefika mahali kama sisi kama Wakenya tutajisikia ni Wakenya, tutakata hii nchi mara mbili. Tulisema namna hiyo. Ni lazima tuongee ukweli. Na kwa sababu watu wanaongea hivyo ni kwa sababu ya kwamba wanaona kama wataanza kuwa wanatengwa. Sio because we want it. We gave reasons. We must look at the context. So we want a united country where when we pay our taxes, we get value for taxes. And on that note, Your Excellency, sisi watu wa Kitui, nimeshukuru wewe na nikashukuru mheshimiwa kwa ile barabara nataka Kibwezi kwenda Mwingi ya lami. Na tukasema ni asante. Tuwapigie makofi kwa kuhakikisha kwamba tumepata hiyo barabara. Na tunashukuru sana kwa sababu saa hii, Your Excellency, kwenda Mombasa I only need 4 hours, nimeland kwa bahari na nimeanza kuswim. 4 hours. But Your Excellency, there are two things harassing us in that road. Na sisi kama viongozi wa sehemu hii pamoja na Mheshimiwa Mbai because wa sehemu hii, watu wetu wale walitoa mashamba yao, Your Excellency, hawajai kuwa compensated at all. At all. Nataka ukianza kurudi nyumbani, Your Excellency, kwa ndege, utupe macho, kuna kijiji inaitwa Majengo hapa. Utaona vile watu wamekaa. Tulitoa hawa maskini wote kwa mashamba yao, barabara ipite, barabara ikapita, mpaka wa sasa wanaishi kwa rental houses na mtu ni maskini. Shida kubwa. Kwa hivyo kama itawezekana, please note that, tuangalilie hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, barabara imekwama mahali, unajua tuliwaambia siku ile nyingine, kama ingeweza ifike Mbondoni, ndio ishikanishe area ya Mwingi na Kitui. Iwe tukienda Kitui hakuna haja ya kwenda Kanyonyo, tunakata hapa, ita improve mambo ya kupeleka vitu Mwingi na watu kusafiri. La mwisho, Your Excellency, Umanda is in my constituency. Jana tumemaliza kufanya budget ya nchi hii. I sit in that committee. Na ukweli ni kwamba kama itawezekana, Your Excellency, tungependa kuona hiyo dam. It is one of the 2030 flagship projects, Umandam, which was done, that you remember the Vision 2030 by Mheshimiwa Kibaki. That program is still hanging. Tunaomba kama itawezekana tuweze kuhakikisha kwamba hiyo project imepewa hela pia ndio iweze kumaliziwa. But kwa ujumla, Your Excellency, we want to say as people from this region, as we are in the opposition, it's no secret.
But being the opposition doesn't mean you oppose blindly. That's why we have gone to school. That's why we have it takes to analyze issues, and where they are good, we tell they are good. Hii kuondoa gas kutoka, Your Excellency, from gas, ile gas, VAT ya gas, mumeteremsha. Hiyo ni mzuri sana kwa Wakenya. Na tunafurahia hata sisi wenye tuko opposition. So it's not that the bill doesn't have good things. It has. But those two controversial ones, can we look at them so that we help the country grow and we remain united? So with those many remarks and maito, twende na kukwatana tisa sawa na tuyahakikisha twaendelea kwithia twi kindu kimwe, tunene na wasya umwe. Siasa itu nena sione siasa sia kusovya nthi, sia kwananga, na tukaendelea na usovya nthi. Ngai nutwathimie na mbua nimukwona undu matu mekalile, twende na kumutungia muvea na liu ula tukwata, tafadhali tusuvie twike miundani withie mbua yithela twina kindu tutonya kuya. Ila ukwona twavuna kwilitwa kuu tukwilitwa kuu ndukakwona ingi mundu buni ndolitalitwa kana nata kuu tuthukuma na bitii withe twinekata twinailitwa kwou nenda kwasya nuseo ala mukie. Let's be together for the sake of this school. Your Excellency, hata nikiteka, I will say that when I'm contributing. Lakini shule kama hii ya Lwanga, shule kama Kitui High School, Your Excellency, shule kama Mulango Girls, shule kama Mutundu, St. Angelas, those are the old big schools in this constituency. Na nipende nisipende, CDF yangu haiwezi ikabeba those four na nibebe zingine. Niko na 57 schools, secondary schools. The others have managed to do science lab for all of them. Kwa hii kidogo tu ya CDF. So because I know macho Okay, sawa. Nimejulishwa ya kwamba sasa tuweze ili tuweze sasa kwenda kwa ile sehemu ingine. Nitafika hapo watu wetu, nasema shukrani kwa wale mmepata nafasi ya kuja, kwa sababu ni vizuri kuja ujionee na usikie. Kwa hivyo kwa Malonza mwenye ni waziri wetu wa mambo ya tourism hawezi kusalimia sisi, na akimaliza I invite colleague mwenzake ambaye ni Machogu, waziri wa elimu, na from there he will be calling for us His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. Yani tuikunea mwitu itu ekobi okita mai onathambo na zile waziri si ba maitu ana makofi meva. Karibu sana, karibu sana waziri.
Asante sana Mheshimiwa wa eneo hili la Kitui Central. Mheshimiwa Naibu Rais, waziri mwenzangu Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wa elimu, Mheshimiwa wa eneo hili, Seneta uliye mahali hapa, waheshimiwa wabunge kutoka mbalimbali, wakuu, baba yetu askofu, mwenyekiti wa shule hii aliyekuwa my classmate at some point and college mate Nick Mulila, na watu wetu wote wa Kitui. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Haya, mtaniruhusu niendelee. Wajua nimetoka Mutha kwenye tunalima mawele na huko tunajua kupiga sauti. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Rais, nikushukuru sana kwa kuja hapa Kitui mara ya pili. Mara ya kwanza uliweza kuja wakati nilikuwa bado hata sijakuwa waziri, wakati tulikuwa na maombi pale Kitui Central, na leo hii umekuja kwa maendeleo pia. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Rais, mimi ni mtoto wa eneo hili. Nataka nipeane shukrani za kipekee kwa sababu ya kunichagua kama.
Mmoja. Na kabla sijaendelea, kwa sababu wewe ni naibu wetu ambaye unaongelea kuhusu shares. Mheshimiwa Naibu Rais, tuko na shares katika hii serikali, na ningependa kwanza uone hizo shares. Tawacha kwa haraka sana ambao wamepata kazi waje wasimame hapa uone, na wale wote waliweza kuchangia katika kusimama na chama chetu cha UDA.
The Commission.
Thank God and I want to thank Your Excellency for appointing me to be CS in the Minister of Lands, Housing and Urban Development.
Baito trip. No more than asane.
Good and all the time. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais. Hao wengine wote baadhi yao ni wale walishika chama ya UDA pamoja na tulipigana sana, na wengi pia wamepata kazi ndogo ndogo katika ministry zetu. Kwa hivyo nawashukuru, asanteni sana. Naomba Mheshimiwa Naibu Rais niseme kwa kirefu ya kwamba uliponipea CS mkiwa na rais, pia mlikumbuka kaunti hii mkatupea pia na PS Jonathan Mweke angekuwa pamoja nasi, lakini ako na kazi anayoifanya. Pia tumeona commissioner, financial advisor, nominated senator, na pia tuko na regional commissioner anatoka eneo hili na wengi. Kwa hivyo tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Rais. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nashukuru shule na uongozi wote wa shule hii, kwa sababu wakati nilikuwa naibu gavana wa kaunti ya Kitui nilikuwa na demonstrations nyingi kutoka kwa shule, lakini hii shule haikuleta demonstration. Na nataka nishukuru kwa sababu your neighbors Kitui School waliweza kuleta demonstration, lakini wakati tuliongea nao hata leo hii ndio wanaongoza kaunti ya Kitui. Nataka niwashukuru sana vijana wetu wa shule hii. Tuko hapa tuwasaidie, tuko hapa tusimame nanyi. Tuko hapa pia tuwaeleze serikali ya Kenya Kwanza imefanya pia kazi hapa. Mheshimiwa Naibu Rais, vile vile ikaangaliwa pia umeipeana ili ikaweza kushughulikia treasury, na tunajua hivi karibuni utatupea mambo ya fence, funding ya fence, tuweze kufungia hao ndovu watoke kwa watu. Vile vile wakati nilienda huko Mwingi, niliweza kuzungumza nao kwa kilio cha watu wa Kitui. Walikuwa na njaa, ndovu wameingia kwa mashamba, nikawape ende nondo ngaine wikani aivula na mundu ana ndililikana na rais, na nyinyi mnajua ilitoka wapi. Acheni hiyo maneno ama namna gani? Ai kutoka kwetu. Lakini kwa hivyo nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Naibu Rais, mimi nimejikaza, tutapambana na hao ndovu mpaka hao ndovu tuwakamue fedha, hao watu wetu wasaidike. Nimetoka Ethiopia usiku na tulikuwa tunaongea mambo ya ndovu Afrika mzima, na tumesema hivi, sisi wa Afrika tutaongea kwa lugha moja na tutahakikisha haitakuwa wanyama wa msituni ambao hatatupa faida. Kwa hivyo kuna mipango mizuri katika nchi yetu ya Kenya. Andu maitu nivikite bube uthuku tio mwitia skulu serikali ni mwendete nimumetika kwoko tikalo wizane na muyensie mani kwobya na twamwovesia na tunasema tunoa ingieni katika serikali. Hatutakubali Ukamba uachwe nje, kwa sababu hiyo miaka yote 15 tumeachwa nje. Unaona hata wameanza kuongelelea juu ya Thwake Dam, pesa iko karibu kwenda kwa sababu ya kuongelea. Mheshimiwa Makali, nakuheshimu sana, Wewe ni ndugu yangu na wewe ni rafiki yangu. Tuambie Wakamba wetu ukweli. Hatutakaa nje ya serikali tukose miradi. Lazima tuingie kwa serikali tupate miradi. Ama namna gani? Ninge wetu etieba kana na tenti. Tio tukwenda swangi mumete. Tio nondo na mumanye vina. Kana na tenti. Akwa kindu kino ngali na ngali kana nata. Kwa hivyo tunaomba pia nao wakuje wasaidie mahali tutafika, na wao walete mijengo mingine hapa. Mimi niko tayari kukatwa fedha. Ninamuiye ni mwingi mundu lote kwenda eitilwa mbesa enda mutuwe mwinja mumukunia kura ende nesa inyu mutende nesa, lazima wakatwe. Ama namna gani? Lazima wakatwe tunaposikizana. Nashukuru sana kwa sababu mmeweza kunisikiza. Hata hiyo mnakataa tu, huyu akisema orofa ibandikwe hapa itabandikwa. Kwa hivyo karibu waziri.
Yeah, thank you, Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, my sister, the Cabinet Secretary Tourism, Right Reverend Bishop Joseph, my brother, the members of Parliament present, the Senator, the Principal and the Chairman of POM, and all the parents. Hamjambo tena, Mwiyaseo, Mwiyaseo, Mbuyamole, Mbuyamole. Yeah, thank you very much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, for your commitment and the keenness in matters education, and above all, knowing the agenda of government in education matters. Your Excellency, when I came here, there is a school in my own area, Bishop must be knowing it, also known as St. Charles Lwanga. The only difference is that this one is Kitui and that one is Ichuni. And the other one is that that one is a girls' school and this is a boys' school. Your Excellency, when I went through the record of this school, it's a school that has continually and consistently excelled in national examinations. I thank the parents and the students of this school of that excellent performance, very, very high level of discipline which they have displayed over the years. Last year, Your Excellency, as the school principal said, the mean score of this school was among the very top because it had a mean score of 8.18. I'm sure that going forward, with a population of 198, 170 of them were able to make it to university, and of course, even those others will also be able to make it to our TVET institutions. Going forward, they have set a target, 9.3. And according to what I saw, almost as we were moving around in each and every building, they have said they want to be like an eagle. But an eagle flies very high. And somehow, the difference between 8.8 and 9.3 is so small. So I'm encouraging the parents and the students who are very hardworking in this school. But the now here now is 1,207, something which is trying to mitigate on this challenge as we go forward. Old boys muko, mimi kwanza niwapatie salamu kule pahali naishi natoka kwa Wakisii, tuko na Wakamba wengi. Your Excellency, mtoto yangu ya kwanza wakati alimaliza university aliletwa hapa Kitui Kama daktari na akaweza kufanya kazi hapa kwa miaka 2. Na ile taabu ambayo wakati nilileta yeye katika hapa Kitui Town nilipata ni mambo ya nyumba. Miezi 2 iliyopita nilikuwa na ndugu yangu ambayo tunaheshimiana sana, rafiki yangu Makari Mulu, mjumbe wenu kule Jerumani. Ndugu yangu, leo Kenya pahali iko, niwaambie ukweli, shida kaugonjwa kakiingia mwili, kama ni COVID ikiingia lazima ufanye nini? Si lazima umeze dawa au utakaa tu ukufe? Kama ni malaria ikiingia kwa mwili lazima upate dawa ndio upone. Mimi pamoja na Mulu, Makari Mulu, bosi wangu alikuwa anakataa yeye kwa sababu kutoka serikali mwaka 2017 mimi na Mulu tulikuwa wajumbe. Iko pahali mimi na Mulu akiwaambia ukweli tukalete taabu suluhishwe na ndugu yangu Makari, kwa sababu bosi wewe ndio ulikuwa unasema hii mnaenda saidi. Makamu wa rais hapa ndio alikuwa anasema ninyi si mmeenda saidi. Tukaweka deni kufika trilioni 10. Ile ambaye nchi yoyote ikifanya, ukiepuka kulipa ile deni, hiyo nchi itaenda kubaya. Utasikia imekuwa kama Ghana, imekuwa kama kitu kingine. Na serikali hii mimi nashukuru kwa sababu watu wa Kenya tumejitolea kwamba lazima kopo wao wali wakati mwingine na malipo ndio sasa imefika mpaka hata ile Eurobond ambayo tulichukua saa hii ndio tutalipa. Ile mambo yote ambayo tunauliza jameni, watatoa na wewe, tukasema kuungana kwa kujitolea muhanga, lazima watoe nchi yao pahali iko. Serikali ya William Samoei, mahospitali yetu, ndugu yangu Mulu Makara hapa kalitoa milioni 1,700, milioni mingi. Mimi serikali na Mulu iko mpango, watoto wetu slums zimejaa kila pahali, imeanza kuja hata Kitui. Kwa hivyo jameni, leo tuko hapa na nashukuru Your Excellency kwa sababu tuko na mchango. I thank the parents, I thank the committee for coming up with this arrangement because it gives us a platform, the parents, the alumni, the teachers, that we can be able to build this school. The same way we require to come together as Kenyans so that we can be able to take this country to another level, kwa sababu hakuna akatoka vile. Makofi jameni.
Asante sana, thank you. Please be seated. Askofu wetu wa Kitui Diocese, Right Reverend Joseph Mwongela, waziri wetu, rafiki yangu Mheshimiwa Makali, viongozi wote ambayo wamefika hapa, Chief Principal, walimu, wazazi, wanafunzi, Baitu mweyaseo, mweyaseo ingi, Ngai ni museo, mavinda othe, muliega, muliega ringi. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana baba wetu askofu. Mimi sina maneno mingi, tumekuja kwa mambo ya kazi na mambo ya maendeleo. Niko hapa Kitui miezi chache iliyopita na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto kwa ibada ya shukrani, tukimshukuru Mungu kwa yale mema ametendea Kenya na sana sana kwa kutupatia uongozi. Kwa hivyo huyu chairman wetu Bwana Murira, rafiki yangu, alinialika na nikamwambia mimi nitakuja kwa sababu hii shule ni ya St. Charles Lwanga Kitui iko na sifa kubwa katika Jamhuri ya Kenya. Ni shule ya kipekee na wale watu wa Kitui Pahali katika serikali, katika professions, katika biashara, wengi wao walipitia kwa shule hii. Kwa hivyo chairman alipokuja alinialika, nikamwambia nitakuja, na nikaenda nikamuona Rais William Ruto, nikamuomba pia amsaidie. Amenituma na salamu, umepokea, na pia amenipatia kitu nimletee. Sisi yetu ni maendeleo. Tulikuwa kwa uchaguzi na hii watu ya Azimio tukawanyorosha. Sasa si ni kufanya kazi, tungoje pale mbele. Hakuna pahali tumeenda, tutapatana pale mbele, lakini sasa ni wakati ya kufanya kazi, na sisi hatuna maneno ya ubaguzi. Mimi nimekuja hapa Kitui, hapa si kwetu. Wale wengi mlitupa kura yenu msituni, lakini tuko hapa kwa sababu nyinyi ni Wakenya, na kufanya makosa sio mbaya, mbaya ni kurudi. Na kikwetu wanasema kuteleza. So kwa hivyo hakuna shida. So mimi nitakuja hapa, narudi tena tena, natafuta urafiki na nyinyi mpaka tuelewane. Rais ameniambia tafuta urafiki na watu ya Kitui, kwa hivyo nitarudi tena na tena na tena. Tutakaa na nyinyi mpaka tuelewane. Mkipiga kona tunafuatana na nyinyi mpaka tukae vile Kenya inatakiwa ikae. Kwa hivyo tumekuja kwa sababu shule hii iko na kazi mingi ya kufanywa. Kweli nimetembea kwa dormitory na iko shida. There is congestion. Hata pahali moja ilikuwa library, hakuna plaster, watoto wetu wanakaa vibaya. Pale dining hall iko kidogo sana, wanaenda 3 shifts, 4 shifts. Saa ingine wanakula chakula wakiwa nje, kunaweza kuwa na mvua, kunaweza kuwa na baridi ama jua kali. Pia mambo ya shule hii ni ya zamani ya 1965, umri wangu. Kwa hivyo hii shule inataka marekebisho na ni lazima tusaidiane. Kweli ni kwamba mheshimiwa, umesema vizuri ya kwamba unataka usaidizi kwa shule hii, unataka usaidizi kwa Kitui High School, unataka usaidizi kwa Mlango Girls, na ni sawa. Umesema pia unataka tujenge barabara kutoka Kibwezi mpaka Mwingi. Umesema pia tujenge Huruma Dam. Hiyo yote tutafanya, lakini pesa ya kufanya lazima tuchukue kwa wale wako naye. Sasa mheshimiwa, ukienda kupiga finance bill, hiyo damu haitajengwa, hiyo barabara haitajengwa. Hii pesa unatuuliza kwa shule hii tutatoa wapi? Mimi ni mkulima mdogo, mshahara yangu iko hawezi tosha, ya William Ruto hawezi tosha. Wacha tuambiane ukweli, wako na bidii. Ile inatakikana ni madamu ya kutosha, tupate maji ya irrigation, tupate chakula ya kutosha. Mwezi 2-3 iliyopita, huyu waziri wenu Penina hajanipatia amani, akija kwangu kutafuta chakula ya kuleta hapa Ukambani. Ukambani mkipata dams ya kutosha, hamstahili kuombaomba chakula, kwa sababu nyinyi ni watu mko na bidii. Lakini ni mzuri pia tuambiane ukweli. Serikali iliondoka ilikuwa kazi yake ni kukopa. Tumekopa 10 ndani. Huwezi kuendelea kuchimba, unasimamisha kuchimba ndio uangalie vile unaweza fanya nini. Sasa tusipochukua ushuru, mheshimiwa, itabidi tukope, na tukikopa lazima tulipe, na hiyo ni maneno haiwezekani. So ni mzuri pia tukipata nafasi, hata kama unataka kufurahisha wananchi, kwa sababu watu zaidi zaidi wanataka kutoa, that is normal. Hata askofu anajua, hata pale kwa offering inakuwaga ni kibarua. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu, lakini huwezi ambia watu wasitoe at the same time uwaombee barabara, uwaombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru, then unasema tunataka maji, tunataka barabara, mashule iko shida. Then how do we do it? Let's be truthful. Unajua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mimi I'm a man who speaks the truth. That is the truth. People, we must collect taxes To finance our development expenditure, to finance our recurrent expenditure. Juzi mkasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Sasa Rigathi Gachagua na mshahara yake milioni 1 ndiyo atawalipa? Hiyo pesa tutachukua kwa wananchi ndio tulipe hao walimu. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year, lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. So as much as tunapiga siasa ya kufanya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa ni sawa, but you must also be truthful to the people that if you don't collect taxes, there will be no development. That is the truth. So the choices are there. Kweli ni kwamba pia mheshimiwa, unajua ni vizuri kuambia, hata kama utapinga hiyo bill, itapita. We don't have the numbers. So iko haja gani kupinga kitu ambaye haitapita? There's no need. Tulikuja hapa Ukambani tukaambia nyinyi, huyu mzee akitendawili hakuna pahali anaenda, tukamwangusha. Tukamwambia hii mzee akitendawili amekosea Wakamba heshima. Amechukua Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye tunaheshimu, amekuwa makamu yake miaka mingi, amempeleka interview kumuuliza anaitwa nani, kama ameoa, kumwaibisha. Baada ya hiyo aibu yote kwa Wakamba, mkafuata yeye. You still followed this man. Sasa mheshimiwa, hii mzee ameita nyinyi pale kwa Kalonzo nyumbani, anamdanganya mchana na mnapiga makofi ati Kenya ati inaweza kuwa gawa mara mbili, ati kuwe na marais wawili. Ni uongo, si uongo? Why do you believe lies during the day? Haiwezekani ati Kenya igawe mara mbili ati kuwe marais wawili. Sio, ni ndoto ya mchana. It is not possible. And you leaders from the Ukambani nation, you follow this man blindly mkijua ni uongo. Kama hiyo mzee amechoka kukaa Kenya, si aondoke peke yake, Kenya iendelee. There's no problem. Akitaka kutoka atoke aende. Ukweli ni kwamba amejaribu mara tano, akuje ajaribu mara ya sita. If you people want to lead the Kamba nation into opposition for the fourth time, that is your decision. Hakuna mtu anakataza nyinyi, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Mlifuata huyu mzee 2013 mkaanguka, mkamfuata 2017 mkaanguka, mkamfuata 2022 mkaanguka. Unajua, ukipanda maharagwe na haimei, upande tena haimei, upande mara ya tatu, si unabadilisha unapanda mahindi? So it's a decision the leadership of this region has to take. For how long does the leadership of Ukambani want the region to remain in opposition? That is a decision you have to make as leadership. From where I sit, this region needs to be in government because of the issues surrounding this region, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya kila kitu. This is a region that needs to be in government. Mheshimiwa Mulu, my friend, we are good friends. This man tulikuwa na yeye kwa show hapo tunang'ang'ana, oh, nini nini, hapo inaitwa T47. Wakati ya break nikamwambia tukasema, akaniambia si Uhuru Kenyatta ako. Nikamwambia hakuna, sisi tuko kwa ground. Hii maneno iliisha zamani, na nyinyi mkifuata hii mzee mtaanguka na yeye. Hakuamini. I'm telling you, mheshimiwa, my friend, because mimi naona you are sensible leader. Wewe umekuja kwa maendeleo and you have done the right thing. Na hata hao wakukuja mtumanie hawa, tukitoka watume mchango yao kwa principal, kwa sababu uliwapigia kura. Kama wataki kuja kwa sababu tuko, kuna pahali shule imeenda, si shule iko tu hapa. Tumane kwa Kalonzo Musyoka atume hata kama ni milioni 1 ikuje isaidie shule. Tumane kwa senator atume hata kama ni 300 ikuje ijenge shule. Tumane kwa gavana nusu milioni ikuje ijenge shule, kwa sababu hao ni viongozi. Mimi Rigathi Gachagua sina mtoto kwa hii shule, niko na mtoto. We have come because we have a responsibility as leaders to develop our country. And there is need Hata hao viongozi wa Wiper wakitembea kwa hii shule, they'll be embarrassed. Wamekuwa kwa uongozi miaka mingi, hii shule inakaa hivi. They should come to this school wajenge, kwa sababu hii shule ni ya hapa. Sisi tumetoka mbali, tumekuja kujenga. They are not here. Wako na mshahara. Si afadhali hata wakati wa hiyo 3% kwa sababu hata harambee wataki kutoa. Si wacha tukate hiyo watu pesa, kwa sababu wakiambiwa watoe kwa hiari yao hawezi toa. Sasa hiyo watu yote iko na pesa, they are not here. It is my belief that kama wataki kuja kwa sababu tuko hapa, tukiondoka principal wako hapa, bishop wako hapa, wakusanye pesa walete tujenge shule hii, kwa sababu hii ni shule ya nyumbani. And charity begins at yeah. Mheshimiwa, mimi nakuheshimu sana. You know you are doing the right thing. Na mimi nakwambia vile naenda mbele iko sawa. Lakini usipinge wacha tulete maendeleo hapa. Lakini kwa maendeleo hata hiyo unataka ya governor, this is the right way. Weka na kila mtu mahali watu nachanga kuwa hapo. Mahali rais hapo kuwa hapo. Wacha watu wakuone unashikana na viongozi wengine kufanya maendeleo. That is the way to provide leadership. Hivyo mimi ningetaka, sitaki kupitisha hapa, nataka niseme tumefurahi. Na hii Kitui tuko na shukurani. Hapo mlikuwa mmepigia Uhuru Kenyatta 8%. Sisi na William Ruto mkatuongeza 29%. Nataka niseme asante. And for 29% in Kitui is good. Shares yenu hapa ni mingi kwa hii serikali yetu. You are doing well. Na hii tutaisukuma from that 29 mpaka huko mbele. Kwa hivyo mtakuwa mkiniona nikikakaa, ninarudi nikikakaa, president anakuja, tunataka tutafute urafiki, tutafute urafiki, tujuane, tupendane, tuelewane. Shida yenu tu ni kufuata ile mzee ya kuzimia. Mwachana na hiyo mzee. Mzee sasa atang'ang'ana hii miaka yote. Sasa atapeleka nyinyi wapi? Where? Where will he take you? Na yeye hakujangi harambee, hakujangi kanisa, atakuja tu after every 5 years mnampigia kura. I don't understand you people. I am still learning the combination. Naendelea kujaribu kuzoea kuelewa nyinyi. Lakini mimi ningetaka kusema jaribu kujenga hii shule. We'll do what we can and the ministry itafanya vile itawezekana na tutaendelea. But this is a good school. Na vijana nataka kupongeza nyinyi for your good discipline na good performance. Vile waziri amesema, tujaribu tusukume hii performance past 10, si ndio? Because they are everywhere. Mimi sijasikia wamenunua hata basi moja. Yeah? Wamenunua hata moja? Yeah? Watu washitue. Waziri Malonza, tusaidiane na wewe. Tutasaidiana na huyu Waziri Malonza, tutatafutia nyinyi basi moja ya Scania. Tumsaidia. But we want to challenge the leadership of this region. They have been in politics for so long. Can they show a single thing they have done in Ukambani? One. Kanisa moja pale, shule moja pale, basi moja hakuna. Sasa the last time William Ruto ndiye alikuwa hapa, mimi nimekuja. The leaders are around here. So ukienda area zingine, viongozi hata wale wa upinzani wanafanya kazi. Lakini mimi napongeza huyu mheshimiwa, hata wewe mheshimiwa kwa CDF, put good money in this school. You know, the way I look at these premier institutions in every county, it is good to put sufficient funds ujenge shule moja ya county, shule ambaye itakuwa the model school in the county. So mheshimiwa, consider and put sufficient funds in this school. We'll do what we can do as a government. Sisi wenyewe tutachangia, wazazi wachangie, then we see what we can do. So vijana, vile nimekuja sasa, muko sawa? Tupange bashi kidogo, si ndio? Kwa sababu sasa waheshimiwa wameongea mpaka mmechelewa na lunch. So wacha mimi si nipange lunch ya kesho, si ndio? Kwa sababu nimekuja mimi ni kiongozi, hamwezi kula ile lunch mmezoea. Sawa sawa.
Fanya ile kazi imetuleta hapa. Sisi tumekuja kazi. Sisi ni watu ya kazi. Siasa imeisha, tuko kazini. Haya, mwalimu, how do we go? How do you want us to proceed, Marcelo? Haya, mwalimu, ita watu yako, the school fraternity. School fraternity ni gani? Ile mlikuwa mmechanga. How much have you raised, mwalimu? Najua kama hamjatoa pesa mzuri tutarudi na yetu. Ngapi? Lete. Ah, hii ndio mmechanga. Very good. Board of Management imetoa 1.1 million, makofi. Parents Association 420,000, makofi. Walimu 500,000, makofi. Non-teaching staff 110,000, makofi. Na wanafunzi mmejaribu 429,000, makofi. And of course wazazi wetu, pongezi. Wazazi 7,800,000. The total amount from the school fraternity is 10,359,000. Pigeni makofi. Wakuje waongeze. Haya. Wakuje wale wanataka kuongeza haraka haraka.
Haya, kujeni haraka tafadhali, students, parents, BOM, teachers na teaching staff. Kujeni haraka, kujeni haraka tuharakishe. Faster, faster. And the PA as well. Vijana walisema wanataka kusalimia mkubwa, kujeni.
Haya, haya, haya. Lete, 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 lete pesa. Chief Principal mwenyewe. Chairman. Chairman Bwana Mulira 100,000 amesindikisha. Principal, how much is this? 100,000, principal, pigeni makofi. Ehe, nani mwingine? Lete, lete, lete pesa. Board member, how much is this? 5,000, makofi. Mchungaji 10,000, makofi. Deputy principal 5,000. Board member 10,000. Board member 10,000. Ah, asante sana PDA 5,000, makofi. Very good. Education secretary for the diocese 5,000, makofi. And another 2,000, asante sana. Board member another 5,000. Haya, who is the next partners? Suppliers and contractors. Wale ambaye mnauza mboga hapa na viazi, na mlete mawe na changarawe. Asante, angalia. 5,000, asante. I will give 5,000, asante sana. Contractor 20,000, pigeni makofi. The alumni, the old boys wa hii shule, wale wenye nguvu, wale walisoma hapa wakiongozwa na askofu mwenyewe. Thank you very much, Bishop. We honor you. We are grateful that you have spent time with us. Tumeshukuru sana. Old boys, leteni mali. Nyinyi ndio mlisoma hapa. You must give back. Chairman, bas, the Alumni Association on behalf, eh? Haya, Alumni, the Old Boys Association, wale ambaye walisaidika hapa Na chairman yao 800,000.